Yaani alikurupushwa.
Mtazamaji wa Wasafi Media, nimefika katika ofisi hizi za waongoza watalii kwa upande wa kanda kaskazini, na chama hichi kimekuwa kikiratibu shughuli mbalimbali za utalii wa ndani nchini Tanzania pamoja na utalii ule wa nje. Na moja kati ya stori kubwa ni kuhusiana na uwepo wa twiga ambaye alizama kwenye tope, na walioshuhudia ni hawa ambao ni waongoza utalii ambao walikwenda kudhuru katika eneo hilo. Tutapata stori kamili jinsi ilivyokuwepo mwanzo mwisho mpaka wakamuokoa twiga huyo ambaye alikuwa amezama kwenye tope. E bwana, mambo vipi?
Safi kabisa, habari ya saizi bwana.
Njema. Mimi naitwa Proti Profit Manga. Wewe nani?
Kwa majina naitwa Readers Michael Liza, ni mdau wa utalii, mwongoza watalii, lakini pia ni mwanachama wa chama cha waongoza watalii kanda kaskazini kinachojulikana na kufahamika zaidi kwa jina la Northern Tanzania Safari Guide Society. Kwa kweli tukio la twiga ilikuwa amezama kwenye maji, kwenye tope la maji lilokauka, tulilikuta kule ENDUIMET WMA baada ya sisi kutembelea eneo lile kwa mwaliko maalum ambao tulipewa na ndugu zetu wa WMA wa ENDUIMET, baada ya kujikuta kwamba walikwisha kuwa na utaratibu wa kuwa na sisi karibu kama family members katika kushare na kubadilishana namna ya kuweza kuhifadhi eneo lile.
Labda taarifa za twiga kuzama ilikuwaje mpaka mkapata taarifa hizo na mlifikaje eneo hilo?
Taarifa hizi zilikuja siku hiyo ya tarehe 30 asubuhi, sababu tuliingia pale tarehe 29 jioni, tukafanya tour, tukalala, na asubuhi tuliamka kwa ajili ya kufanya walking safari na baadaye tukawa tunafanya game drive. Lakini baadaye tuko kwenye game drive jioni, majira ya saa 7 mchana tukapata taarifa kutoka kwa vijana wa wenyeji wa Kimasai ambao walikuwa wakichunga ng'ombe kwamba kuna twiga ambaye alikurupushwa na simba. Sasa katika namna ya kujiokoa akawa amekosa mwelekeo, akajaribu kuvuka eneo lile ambalo lilikuwa kwa muonekano lilikuwa linaonekana ni kavu, lakini ni ziwa ambalo limekauka. Kwa maana hiyo ikawa inaonekana kwamba ni sehemu kavu. Kwa hiyo alivyoruka akajikuta amezama mwili mzima, shingo peke yake ndio ilikuwa imebaki juu.
Alikuwepo katika hali gani?
Twiga yule tulimkuta amechoka kwa kweli, sababu kwa muda ambao tulipata taarifa ya kuzama kwa twiga yule ni nafikiri ni zaidi ya masaa 5 ama 6. Kwa hiyo kwa bahati nzuri taarifa tulizipata muda ule mida ya majira saa 7, na sisi tuliweza kulikuwa ni mwendo kama dakika 10 kufika pale. Tulifika pale tulikuta twiga yule akiwa amejaribu sana ku struggle katika hali ya kutoka, lakini hakuweza, vile mwili mzima ulikuwa ndani. Sasa kwa hiyo tulifika pale tukajaribu kuangalia namna gani ya kuweza kujipanga kwanza namna ya kuweza kumtoa twiga yule ndani ya tope lile. Kwa hiyo tulipofika pale tulikaa tukashauriana kama timu, tukatumia gari yetu ambayo tulikuwa tunaitumia kwenye tour na zile towing ropes, kamba za kuvutia magari tunapozama tukiwa porini, tukaweza kufunga kamba kwenye shingo ile na kwenye pembe za twiga yule, katika kuhakikisha kwamba hatuwezi kumnyonga. Lakini baadaye tukajaribu kuvuta na gari na tuliweza kufanikiwa kumtoa twiga yule ndani ya tope, na alikaa pale, tukamvua kamba shingoni kwa kuwa alikuwa amekwisha choka, na tulimnywesha maji kidogo, na baadaye kidogo tukaanza cheki pulse zinafanya kazi vizuri, na baada ya muda mfupi twiga yule aliweza kuamka na kukimbia.
Kwa majina ninaitwa Emmanuel James Matalika, ni mjumbe katika chama cha waongoza watalii Kaskazini. Na kwa upande wangu nilifurahi sana kutoa msaada wa kumwokoa yule twiga kwa sababu yule twiga ndo sehemu ya ajira yangu hapa Tanzania.
Mara ya kwanza ndo unapata taarifa kwamba kuna twiga kazama kwenye tope. Nini ambacho kilikujia kichwani?
Kitu cha kwanza kilifikiria ni namna gani nitaweza kumsaidia ili aendelee kuwepo, kwa sababu ni bado kijana mdogo na bado angeweza kutoa uzazi, kuongeza idadi ya twiga. Matukio kama hayo nimeshakutana naye mengi, almost sasa hivi na kama miaka 30 katika fani, na nilishawahi kukutana na tukio kama hili Ngorongoro. Ni sehemu ambapo pia wanyama wanaishi na binadamu pamoja, kabila la Wamasai. Sasa ilikuwa imetengenezwa shimo kwa ajili ya maji, bahati mbaya walichelewa kulifunika. Kwa hiyo simba alifukuza ng'ombe, ng'ombe akatangulia kuingia kwenye shimo na simba hakuweza kufunga breki za ghafla, na yeye alitumbukia kwenye shimo. Kilichofuatia baada ya kuja kutolewa taarifa, tulienda pale tukatoa msaada. Tulichofanya, tulifunga yule mbogo, alikuwa ni kijana tu, Tulifanikiwa kufunga kamba kwenye pembe, tukamvuta, tukamtoa. Alipobakia yule simba tukamwekea ngazi, baadaye akaja akatoka. Siku ya pili kuja kumfuatilia tukuta yule simba alitoka. Lakini nilichokisoma pale, katika shida maadui huwa marafiki, kwa sababu wakati tunaenda kumuokoa yule, tulivyoanza kumtoa yule mbogo, yule simba alichokuwa anafanya ni kumzuia yule mbogo endelee kukaa wote pale.
Naitwa James Mazigo, ni katibu wa chama hiki cha waongoza utalii wa kanda ya kaskazini, kwa Kiingereza Northern Tanzania Safari Guide Society. Sisi ni chama ambacho kinaunganisha waongoza utalii ambao ni makini, ambao wana uzoefu wa muda mrefu, na kwa miaka mingi ambayo kila mmoja amefanya kazi, tunayafahamu maeneo mengi sana hapa Tanzania ambayo ni makini, ambayo sio ya kawaida, na ni kwa sababu hiyo tulionekana kufaa kwa uongozi wa ENDUIMET. Eneo hili uzuri wake ni kwamba unapokwenda katika ile eneo kuna wanyama wazuri wasiopatikana maeneo mengine ya kaskazini kwa urahisi, lakini mwingiliano wa wanadamu na wanyamapori katika eneo la ENDUIMET ni mwingiliano mzuri sana. Kumbuka tunazungumzia twiga ambaye alianguka na kama sio wanadamu alikuwa anapotea. Kwa hivyo tunalipenda eneo hili, moja kwa sababu ya vile lilivyo, lakini pili ni eneo ambalo tunapenda sana Watanzania walifahamu kwa sababu ni gharama ya chini sana, na ndio eneo ambalo liko karibu kwenda kulitembelea hapa Arusha. Kwa mfano, ukienda ENDUIMET utatembea kwa mguu karibia kabisa na pundamilia na twiga. Utafanya matembezi ya usiku ambayo inajulikana kama night game drive, kutembea kumuona mnyama ambaye mchana huwa analala, usiku huwa anafanyaje, ama kinyume chake. Vitu kama vile ni vitu ambavyo vipati katika hifadhi na mazingira mengine ya kawaida. Na pamoja na kwamba hatujafanya tena sensa nzuri ya kupata aina kwa maana ya species, tunadhani tunaweza tukahesabu ndege mpaka aina 100 plus aina ya tofauti za ndege. Lakini vile vile kuna uwezekano mkubwa ukahesabu ndege wengi sana, kwa sababu kijiografia lile eneo liko katika corridor ya ndege wanaohama. Kipindi cha miezi ya Novemba kwenda February, kuna ndege wanaotoka Ulaya wakisafiri kuja Afrika kwa sababu ya kuondokana na baridi, lakini kuja kupata malisho na vyakula, wapate nguvu na wazaane warudi Ulaya. Eneo hili la ENDUIMET ni eneo mojawapo ambako wanapita. Kwa hivyo ukifika kipindi cha Novemba, Disemba, una uwezekano wa kupata ndege zaidi ya 200 mpaka 300 wanaopita pale, kwa aina, sio kwa idadi.
Mnamkaba, rudi nyuma, mnamkaba, rudi nyuma, rudi nyuma. Toa shingo sasa. Inua shingo, inua shingo, inua shingo.
Sio hapo hapo.
Etii naaji engarri matalii natadua te Kibo. Neeku nirushia ninye esimu newoshoki enkae kop. Sasa newoshokini sinche yiok. Nikijo ootu nikinang'are ina garri tende.
Mbona nafikiri nini imetokea hapa? Yaani alikurupushwa.
Eeta taata ajo kitaruaki endaa.